Akikosoa serikali akiwa nje ya nchi.
Mimi Mange Kimambi siwezi kumzungumzia. Siwezi kumzungumzia kwa sababu sisi ndio tupo, yeye yuko nje. Sisi kivurugika amani tutakayopata shida ni sisi. Kwani lazima tumwangalie mtu huyu ile analolifanya ni jambo zuri au jambo la vipi. Umeelewa eh? Lakini tunataka tumuombe tu yeye. Unaona? Tunataka yeye ndio atuombee sisi dua kwa sababu yeye ametoka huku kwetu. Unaona bwana eh? Ametoka huku kwetu kwa sababu wanaposema maneno kama yale maneno, unajua binadamu yote anapofanya maneno, anaposema maneno yanarekodiwa. Na kiama yale utayatolea ushahidi. Yale maneno yote unayoyasema yale, kiama utayatolea ushahidi. Kwa hiyo tunachotaka kusema, asije mtu wa nje akaja kutuambia sisi tuharibu amani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sisi tukichukua haya mambo kwa jazba, tutakayeumia ni sisi. Naam.
Na pia amekuwa akiwahi kuzungumza kusema kwamba hawa viongozi wa dini siku hizi nao wamekuwa wakitumika kiserikali na nini na nini. Hili nalo lina ukweli kiasi gani?
Yeye ni kumwachia yeye na Mola wake, kwa sababu shehe, kwa mfano shehe mkuu au mufti, yeye anaongea sana kuhusu amani. Kina Alhadi Musa, kina shehe wa mkoa, kina nani wote, mashehe wote, hakuna shehe hata mmoja aliyesema amani ya nchi hii ivurugike. Sasa labda ni mashehe wengine anayewakusudia, sio hao. Huwezi kujua ni mashehe wa wapi anayewatamka, sababu yeye hajawataja kwa jina. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwataja ni mashehe gani alikuwa akiwazungumzia, kwa sababu mashehe wote wa nchi hii tunazungumzia amani.
Sheikh Issa Ponda aliwaunga mkono hilo, unasemaje?
Kuunga mkono nini?
Si hapo tunazungumza sasa hivi.
Mimi siwezi kumzungumzia Ponda kwa sababu sijamsikia. Ningemsikia ningesema. Sijawahi kumsikia Shehe Issa Ponda, lakini nikimsikia tutazungumza, nitamueleza.
Amejiunga na chama cha upinzani kinaitwa ACT Wazalendo.
Nasema hivi, mtu, serikali haijakataza shehe kujiunga na chama. Serikali kinachokataa kwamba mtu asihamasishe uvunjifu wa amani. Ndio maana utakuta hata Zanzibar kule kuna mashehe wako ACT, Chadema, unaona bwana. Na uzuri wa kule Zanzibar, chama chochote huwa kinaanza na dua. Al-Fatiha, unakuta chama cha ACT, chama cha NCCR, chama cha CCM, na watu wote wanainua mikono. Kinachokataliwa ni shehe kujiunga na chama ambacho hiki chama kinaweza kikaleta uvunjifu wa amani katika nchi yetu.
Okay. Umezungumzia swala la dua siku ya Jumapili.
Naam.
Na licha ya yote ambayo misukosuko, sekeseke nyingi ambazo wanakuwa akizungumzwa Rais Mama Samia, lakini umejitolea ama mmejitolea wewe na baadhi ya mashehe kuweza kumwombea dua rais wetu na kuiombea amani nchi hii. Kipi hasa kimekusukuma katika kumwombea dua Rais Samia?
Kwanza Mama Samia hawezi kuwepo kama raia hamna. Mama Samia hawezi kuwepo kama anayewatawala hawapo. Mama Samia anatawala raia, wapagani, Wakristo, Waislamu. Na sijawahi kumsikia Mama Samia anasema mimi ni mtawala wa Waislamu au mimi mtawala wa dini fulani. Anasema yeye ni mtawala, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapoomba dua, sisi tunaombea dua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo majaji, usalama, polisi, jeshi, raia, Wakristo, Waislamu, ili nchi yetu iwe na amani. Nchi itakapokuwa na amani, tutafanya kazi, tutafanya biashara, maisha yetu yatakwenda, tutamwabudu Allah mpaka kiyama kitakapofika.
Sawa, sisi wote wa Tanzania ni wamoja. Vipi kwa baadhi ya watu ambao wanaleta udini katika swala la kitaifa?
Kama nani?
Wapo watu ambao wanaleta udini katika mambo ya kitaifa kama hivyo wakati wa uchaguzi, wengine wanasema kuna baadhi ya mashehe hivi, wengine wachungaji hivi.
Wanasemaje? Maana sijakuelewa.
Yani wanaingizia, wanaitumia dini katika kuifanya siasa.
Kwa sababu shekhe Unaweza kumkuta shekhe ana chama chake, ukamkuta mchungaji ana chama chake. Ni makosa kwa shekhe akasimama akasema mimi ni shehe wa chama fulani, ila roho yake anajua mimi ni wa chama fulani, kwa sababu pale anapoongoza msikitini watu wana vyama mbalimbali, kanisani wana vyama mbalimbali. Kwa hiyo mimi nachotaka kushauri, kila mtu atajua mwenyewe katika nafsi yake, isipokuwa asijionyeshe kwamba mimi ni chama fulani. Unapojionyesha wewe ni chama fulani, kuna wale ambao wanayekufuata waumini na wao wana vyama vao, watakosa imani na wewe.
Sheikh Mazinge, hapo upo katika wilaya ya Mkuranga na Firdaus Dua Center nayo ipo ndani ya wilaya ya Mkuranga. Unapomzungumzia Mkuranga unamzungumzia mbunge wa wilaya ya Mkuranga Abdallah Ulega, lakini pia waziri wa ujenzi Tanzania. Tukupe nafasi chache ya kuzungumzia waziri wa ujenzi Tanzania na mbunge wa wilaya ya Mkuranga.
Mimi nachompendea yule bwana kwanza ni hafidhi al-Qur'an, anapenda sana kumswalia Mtume, mchapakazi, bwana, hana ubaguzi, bwana, na mama pale alipomuweka pana mstahiki. Unajua mama katika baadhi ya mawaziri kwa amewaweka, unajua kabisa kwamba hawa vijana wanafanya kazi, hawaangalii udini wala nini. Kwa mfano kuna Ulega, kuna yule Suleiman Jafo, alafu kuna yule mbunge wa maji, nani yule? Waziri wa maji nani? Aweso. Aweso anakwenda anachapa kazi popote, tuangalie hapa pana Wakristo, Waislamu. Yeye anachoangalia ni kazi aliyetumwa na mama. Full stop.
Kwa unaiona Abdallah Ulega anafanya kazi kubwa.
Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa sana. Mawaziri wote wanafanya kazi wote bila ubaguzi, na hicho ndio kinachotakiwa, kwa sababu mtu asionyeshe ule kwamba mimi ni Muislamu basi nawafanyia hivi. Mimi ni Mkristo nawafanyia hivi. Kwa kuwa kawekwa pale kwa ajili ya Watanzania, na kila mchunga ataulizwa siku ya kiyama alichochunga, ataulizwa, wewe ulichukua jukumu la kuwatumikia wananchi, kwa nini ulibagua? Yaani Mungu atakuja kumuuliza. Kwa hiyo kila ambaye yuko kwenye majukumu yake, kwa mtu mwenye akili timamu, anafanya kwa ajili ya kazi aliyokabidhiwa, kwamba hapa mimi nipo kwa ajili ya taifa na siko kwa sababu ya udini. Ingawaje kila mtu ana dini yake, kila mtu ana dini yake, kwa sababu huwezi kumchukua Ulega, unaona bwana ukamwaulika maulidi akaacha kuja, kwa sababu anajua akifika kwenye maulidi yeye pale yuko kwenye ibada ya Mungu wake. Umeelewa pale? Wakati ule ni waziri na wakati ule ni Muislamu. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze sana hawa wanafanya kazi, na nimpongeze sana Mama Samia. Kikubwa tunachotaka Mama Samia bwana aje wakati wa kampeni apige kampeni zake, na vyama vingine vipige kampeni. Hawa wananchi sasa walijiandikisha kupiga kura, wao ndio watakayeamua ni kiongozi gani anayewafaa.
Sawa sawa.
Naam.